Hans Rafael akosolewa vikali na Ally Kamwe kuhusu usajili mpya, ambapo afisa habari wa klabu ya Yanga Ally Kamwe amemkosoa Hans Rafael kuhusu chapisho lake la Simba na Yanga kuwa kwenye vita nzito ya kurejesha Selemani Mwalimu kutoka Wydad Casablanca, ambapo katika chapisho lake ambalo aliweza kulichapisha, basi chapisho hilo lilikuwa linasomeka kama ifuatavyo, akisema Simba wanamuona Selemani kama top player mzawa ambaye ataingia moja kwa moja kwenye kikosi, kisha Yanga watamuona Selemani kama mbadala sahihi wa Mzize ambaye anatarajia kuondoka hivi karibuni. Selemani ametua Dar, lakini amepanda ndege na kuelekea kwao Moshi. Vita ya Mo na GSM sio ya kitoto, aliweza kuandika Hans Rafael, ambapo baada ya kuandika chapisho hilo na ndipo Ally Kamwe amemjibu Hans Rafael kwamba Yanga haina interest na Selemani Mwalimu. Asante ndugu mwandishi, aliweza kuandika Ally Kamwe wakati akimjibu Hans Rafael. Hans Rafael ambaye yeye kwa muda mrefu amekuwa akihusishwa kuwa yupo upande wa Yanga, lakini safari hii ameonekana kujibiwa na afisa habari huyo kwamba hizo taarifa alizozitoa sio za kweli, kwa kuwa Yanga hawana interest na huyo mchezaji. Ikumbuke kwamba Selemani Mwalimu ni mchezaji pekee ambaye wa Kitanzania ambaye alikuwa anacheza kombe la klabu la dunia Marekani, ambao Wydad waliweza kutolewa hatua za mwanzoni mwanzoni kabisa, na ndipo ambapo wengi wakahisi kwamba pengine mchezaji huyo anaweza kuwa ni mbadala mzuri akiwa hapa Tanzania kwa baadhi ya wachezaji kwenye klabu zetu. Lakini cha ajabu ni kwamba hiyo vita ambayo Hans Rafael anazungumza kati ya Mo pamoja na GSM, kwa mjibu wa Ally Kamwe anadai kwamba wao hawapendelei kabisa mchezaji kama Selemani Mwalimu, labda timu ya Simba ambao wanahitaji mchezaji huyo. Kwa mjibu wa Hans Rafael anadai kwamba Simba wanamhitaji mchezaji huyo kwa kuwa wanamuona kama mchezaji wa hali wa juu mzawa ambaye ataingia kwenye kikosi moja kwa moja bila hata kukaa benchi kusubiria. Lakini kwa Yanga wanamtamani mchezaji huyu kama mbadala wa Mzize ambaye Mzize ataondoka hivi karibuni kutokana na kupata ofa za vilabu tofauti tofauti. Hivyo Ally Kamwe akaweza kukanusha taarifa hizo kwa kudai kwamba wao hawana interest na huyo mchezaji wala hawapendelei huyo mchezaji, labda wengine. Kwa mjibu wa Ally Kamwe aliweza kuchapisha ujumbe huu akimjibu Hans Rafael ambaye ni mchambuzi kutokea Crown Sport.